Kuwa bora kwenye hilo eneo.
Mimi sio mtu wa tofauti kama wengine ambavyo wanavyonifikiria. Mimi ni mtu wa kawaida na nina uwezo wa kufanya vitu vyote kama watu wengine. Kwa hiyo kuanzia hapo sikuweza kujiona kama na kitu kingine cha tofauti.
Kofi mengi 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 mengi.
Kwa hiyo ndio maana nikaweza kuchanganyika na watu wengine na kuweza kuwashauri. Kwa hiyo mimi nikisimama, wewe unayaona haya magongo, unaona ulemavu, lakini mimi siuoni. Mimi najiona tu kawaida, I'm comfortable, kufanya chochote kile na kitu chochote kile nina uwezo wa kufanya. Na ndio maana naendelea kusimama imara na kusema ninaweza na ninaweza zaidi. Na wakati niko chuo nilishaikuwa pia, niliwahi kuwa kwenye bunge la wanafunzi wa chuo. Lakini pia namshukuru Mungu hata nilivyomaliza na kuendelea na harakati nilipata tuzo ya Malkia wa Nguvu 2017 katika Inspiration Icon. Lakini sikuishia hapo, pia nilipata tuzo ya UN ambayo inaitwa Human, ambayo inahusiana na masuala ya humanity and justice. Kwa hiyo zote hizo ziliendelea kunionyesha kwamba kumbe ninaweza, haina haja ya kuwa na ulemavu wala nini, mimi ni mtu wa kawaida kama watu wengine. So usinionee huruma, niambie chochote, niulize chochote, tufanye kazi wote pamoja, tusonge mbele, tupige kazi hapa, kazi tu, hakuna la zaidi.
Tufanye nini ili kuweza kusogea au kuleta mabadiliko ama kuifikisha tasnia hii ya unenaji mahali stahiki?
Wito wangu kwa wale ambao kweli mna lengo la kuwa speakers, make sure you become the best speaker by investing in yourself. Invest kiasi ambacho ukitoa kitu kijulikane kabisa kwamba hiki ni kitu cha thamani.
Naomba uweke kwa Kiswahili hiyo. Hiyo ni pointi muhimu sana. Naomba irudie kwa Kiswahili.
Ni lazima tujifunze kujiwekeza sisi. Jiboreshe wewe. Speakers, sisi tunauza ideas, tunauza mawazo. Sasa mawazo yako wewe yakoje? Yanatofautiana vipi na watu wa kawaida? Au una solve vipi matatizo ambayo watu wanakutana nayo? Lakini cha pili ni wewe kuwa mfano wa kuigwa. Vijana wengi wanaokuja kwangu tuwafundishe public speaking, huwa nawaambia sasa, wewe kabla hujamuinspire mtu, mbona hata wewe mwenyewe unatakiwa kujiinspire kwanza? Utambadilisha vipi mtu mwingine? Yaani mtu mwingine unaongea naye, badala ya wewe ya kuinspire, wewe ndio unamuinspire sasa. Hicho ndio Kiswahili cha kikwetu. Yaani we must be a living testimony. Kwa kutusaidia tuwe more practical, kama unataka kuwa public speaker, usione aibu kwenda kuanzia chini kama Eric alivyosema, nenda kaanze kuanzia kwa wale watoto wadogo. Kama uko form 6 ambao wako wengi pia form 6, kwa nini usianze kuwa inspire watu wa primary school au wafundishe watu jinsi ya kufaulu? Kama kweli umefaulu, uweze kufundisha watu njia 7 za kufaulu kirahisi. Watu ambao wako chini yako ni ngumu sana kwa form 6 kumuinspire kijana wa juu. Lakini pia kwa wale ambao mnafanya business consultation, huwa I always recommend you also start a business. Anzisha biashara na wewe ujue nini maana ya kuwa na biashara.
Hizo pointi muhimu tuweke na Kiswahili chake. Kimatumbi tuende nacho ili tuweze kupata.
Aha. Sawa. Kama wewe ni mshauri wa mambo ya biashara, jaribu kufanya biashara. Na kuna tatizo ambalo kubwa tunaliona sisi, base yetu kubwa sana ya sisi wanenaji, material zetu nyingi sana zinatoka Ulaya, Marekani au Ulaya. Tunasoma sana vitabu vya nje, tunawasikiza pia watu wa nje ambao pia wanatuinspire sisi. Lakini tusicopy and paste na kudownload hapa chini. Tuangalie katika mazingira ya Kitanzania, soko letu tuna watu milioni 50. Umeelewa eh? Wale wengine mtaelewa baada ya kutoka hapa. Hawa milioni 50 unawafikia vipi? Sio tu download tu mambo ya Ulaya unaleta, inaweza ikawa na ukakasi fulani.
Tufanye nini ili kuweza kusogea au kuleta mabadiliko ama kuifikisha tasnia hii ya unenaji mahali stahiki?
Hatupaswi kukata tamaa kwa chochote tunachokifanya kama wanenaji.
Asante.
Mshindi sio yule ameshinda mara ngapi, ni yule ambaye ameanguka mara ngapi na akainuka akakimbia. Kwa maana hiyo, kwa wale ambao tunaandaa makongamano kwa ajili ya kuwa wanenaji na kuzungumza na kujaribu kubadilisha fikra za watu, changamoto ziko nyingi za kukosa fedha, watu kutokufika, ndio tunatembea tunakwenda, lakini pia wakati mwingine hatueleweki sana, tunaonekana kwamba pia hivi wewe Chris unaniambiaje mimi niwe tajiri wakati mwenyewe unatembelea Karidina Old Modern ya namba B? Sijui umenielewa. Kwa maana hiyo, ili tuweze kuendelea mbele kwenye industry hii ya kuzungumza, wale ambao tumejitoa kimasomaso kuzungumza, kuandaa vitu kama hivi, mimi ujumbe wangu ni mmoja tu, Moses, tuendelee kufanya na kufanya na kufanya Na kufanya na kufanya.
Hapa tulipofika ni pazuri kusema kweli. Yaani najaribu kulinganisha na tulikotokea. Hapa tulipofika ni mahali pazuri sana pa kuendelea kujenga tu kwenda juu zaidi. Kama ambavyo wamezungumza watu wote hawa, mambo yaliyozungumzwa yote kabisa ni ya muhimu, sitaki kuyarudia kuokoa muda wa watu. Lakini mimi nataka niseme, kama unataka kuzungumzia jambo fulani, jaribu kuwa bora kwenye hilo eneo. Na unajua huwezi kuzungumzia kila kitu. Yaani huwezi kuwa fundi umeme, fundi rangi, fundi tiles, yani wewe peke yako, hapana. Lazima uchague kitu hiki alafu uwe mzuri kwenye hicho kitu.
Kimoja au viwili.
Yaani watu wakisema anayetakiwa kuzungumzia mahusiano ni fulani, anataka kuzungumzia kitu fulani ni fulani. Na wewe jaribu sana kuhakikisha kwenye hilo eneo ni mzuri, na kiasi kwamba utakapokuwa unazungumza na watu, watu kweli wewe wanapona. Unajua ukitaka watu wasio wanakualika, wewe uende kuzungumza nao vitu hapo haviwasaidii. Ni kama kununua Panadol, unaambiwa Panadol afu na hiyo hapo kichwa kinaendelea kuuma.
Yeah.
Basically hautainunua tena Panadol. Kwa hiyo mimi nataka kusema kama tunataka kuifanya hii kazi iendelee kuwa kazi, ni lazima tuhakikishe tunakuwa bora sana. Soma sana kwenye hilo eneo. Lisome, yani ulielewe hilo eneo. Kama vipi, jiexpose, upate experience kwenye hilo eneo ili uweze kulizungumzia. Kila mtu hapa ana experience. Hiyo experience yako inaweza kuwa topic ya kuwafundisha watu wengine. Huo ni ukweli. Kwa hiyo mimi nataka kuwasisitizia tu ya kwamba wale tunaozungumza na watu na wale wanaotamani kuzungumza na watu, tuhakikisheni kabisa kwamba tunaitendea hii taaluma wema. Yaani tuilinde, tuitengenezee heshima. Yaani sifike mahali tukaanza kuwa watu kituona ukisema mimi motivational speaker, watu wanakupuuza kwa sababu ya matendo ambayo pengine yamefanywa na mtu mwingine.
Yeah.
Na mimi ningeshauri ile idea ya bureau ni vizuri tu ikawepo, watu wakawa wamekuwa registered kule, watu wanakuwa na vigezo vya mtu ili aweze kuwa speaker, si ndio? Aweze ili tukitaka speaker tuende kwenye bureau, tukachukua kwenye bureau, kwa sababu kuna vitu vinafanyika wakati mwingine unapaka wewe kujiintroduce kama speaker unapata shida. Haya mambo yapo, lazima tuambiane ukweli. Kwa hiyo wale watu wanaofanya vitu vya namna hii ni vizuri tukabadilika tu mienendo yetu. Hii taaluma tukiendelea kuijenga, hata kama haitanisaidia mimi kujenga gorofa kubwa, itakuja kumsaidia mwanangu huko mbele. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunaendelea kuijenga na kuiheshimisha taaluma mbele za macho ya watu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.